Chuma ulete ndani, pesa usiweke, kama ukija kwa mapepe ni lazima uteseke. Oh, nama tu oh, uvumilivu umenishinda. Oh, nama tu oh, siwezi kuvumilia. Oh, nama tu
Vita ndio kwanza imeanza.
Unajua mpaka saizi nyumba kama ishaingia gundu.
Baba, mimi ni Mpogolo.
Nimemchana mpaka kachanika. Ambia msisite pumbavu bwana.
Mikola yako ya kijingajinga ya kipumbavu hii nitakuzingua.
Aha.
Jinga sana lizee.
Kama unataka mbuli naambia bwana naweza mbuli baridi tuingie kwenye vita ya mie na wewe.
Basi kawaida chungu kile kinawaka kinatokota kile. Nikachukuliwa mimi nikatumbukizwa mle.
Kwa hiyo hapo wewe kwa mfano yani kwenye hilo jungu wewe ndo samaki, wameweka viungo wanaunga mboga sasa.
Kwa nimekamilika zote nikatolewa hapa nikapakuliwa.
Wamekupakua.
Basi kila mwana kijiji akawa anakuja ananibonyeza namna hii.
Umetulia tu.
Akakiti. Kisu kimepinda.
Hata saizi ningechukua kisu ningekuchoma.
Mikola yako ya kijingajinga ya kipumbavu hii nitakuzingua.
Aha. Asa Wapogoro si ndio wale wakashina Gwengwa Mdarugwagu Gwarumuka.
Ukayumuka nitakuumua.
Wakashina. Utachukua mkono.
Nitakuumua huu hapa huu.
Umeogopa eh?
Huu hapa huu.
Sawa. Tuko pamoja.
Jiangalie.
Sawa. Wapi niweke kioo? Leta kioo nijita.
Jiangalie, yani jiangalie afu jitathmini.
Wa wapi sasa?
Mimi ni mwanadamu mzito.
Yaani najitathmini sehemu gani sasa?
Huko huko.
Haya, poa. Maisha hii. Haina shida. Si tunashindana?
We behind the scene tu.
Si umetaka tushindane sasa?
We behind the scene tu.
Hakuna shida.
Behind the scene, behind the scene. Ya mkwala Mpogolo. Nya ukweli wewe. Wewe, bwege mmoja unanitishia michooni. Chooni, chooni inaganyia na mende.
Mume wangu, mi kuna kitu nimekifikiria mchana kutwa, saizi naomba kwanza nikushirikishe.
Mke wangu.
Unajua mpaka saizi nyumba kama ishaingia gundu. Yaani nikiitazama kama kuna nuksi tayari ishaingia katikati yake.
Wewe mke wangu, kuwa na amani. Hivi ninavyokuambia leo nimekutana naye yule mzee na nimeongea naye parefu sana. Nikamwambia bwana mzee, acha mambo yako. Sisi hapa tunataka tuishi kama zamani. Masharti yako ya ajabu ajabu huko.
Mzee huyu huyu mwenye nyumba.
Mzee huyu huyu mwenye nyumba.
Huyu alotugia masharti huyu.
Huyu mzee mwenye nyumba nimemchana kinoma, yani nimemweka sawa ile ile yani.
We.
Sio umenielewa?
Akasemaje?
Yaani nakwambiaje? Sisi hapa tutaishi kama zamani, tutaishi kama ndugu, kama familia, kama kawaida, kwa sababu ule ukweli wote mimi nimemwambia.
Lakini kwenye kumwambia ulivyomtizama kaelewa, kwa sababu mimi nikimwangalia namuona kama njengu njengu. Kaelewa. Mume wangu sio tukayavaa matatizo kwenye mijumba ya watu mkuhangaika.
Kwa jinsi nilivyomchana, kwa jinsi nilivyomchana. Yaani nimemchana mpaka kachanika. Nimemchana mpaka kachanika. Ambia msisite upumbavu bwana.
Sasa
Sisi tumezoea maisha yetu hapa, sisi tunaishi raha mustarehe. Kwa nini unatuletea mangongingo mangongingo?
ndio, na kwa sababu
Unatuletea mangongingo sisi, unatuletea mangongingo.
na nyumba gani na masharti ya ovyo kama haya? Mimi unajua nimefikiria mpaka nikakosa raha, nikahisi au labda tunataka kutolewa kafara hapa. Mambo yasije yakawa makubwa hapa mume wangu. Ila kama umeongea naye na unakiri kabisa kwamba ameelewa, basi sawa.
Jinga, jinga sana Elizea.
Aha.
Jinga sana yani. Mtu unashindwa kufanya mambo ya maisha. Unakuwa mchawi mchawi, mjinga mjinga, mpumbavu. Yaani nimemvuruga leo.
Kashika adabu.
Kashika adabu na adabu imemshika.
Na ndio maana sijamuona nje kupita pita, na sio kawaida yake. Kumbe umempa makavu. Yaani moja kwa moja ndani kwake ngwe kajifungia leo.
Dadeki. Labda kitu kingine sasa mke wangu usichokijua.
Yaani za ndani kabisa. Mimi wewe sijawahi kueleza. Hapa mimi unavyoniona. Si unaniona mimi? Mimi kwetu niligewa uchifu miaka 7 iliyopita.
Hizo kweli za ndani.
Chifu Ligombi, yani mimi ni chifu wa ukoo mzima wa mzee Ligombi. Ndio nikakabidhiwa mimi.
Mume wangu.
Nimekabidhiwa kwa Kalembwani. Mbali kabisa huko milimani huko naambiwa huko. Siku nilikuwa nakabidhiwa mimi uchifu, kijiji kizima kilijua kwamba Chifu Ligombi ndio yule anazaliwa upya na anakabidhiwa uchifu. Ndio mimi hapa. Kwetu sisi kuna chungu kikubwa ambacho cha mababu na mababu hicho. Chungu kikubwa, bonge la kamchungu.
Chungu chungu hiki cha kupikia.
Chungu hichi
Kusikiliza vizuri ehe.
kimewekwa, kimechochewa makuni. Kuni moja, yani hilo kuni moja tu ni kama ule mnazi ule ukatwa afu wekwe hivi.
Akija charanga charanga.
Na mbuyu hajacharangwa hiyo kuni chungu. Bonge la kamchungu. Yaani nikifananisha ukubwa wa kile chungu kile, hii nyumba ya mzee ndogo, hichi chumba kenye kidogo. Bonge la chungu. Simi nikachukuliwa mle na mababu na wazee machifu. Yaani wale watu wakubwa wa zamani wale.
Ngoja kwanza. Hiyo kuni moja imewekwa kwenye mafiga kwenye nini?
Mafiga, yani mafiga yalikuwa kama matatu hivi. Figa la kwanza hapa, figa la pili hapa, figa la tatu hapa. Ndio ile mikuni mikubwa mikubwa nakwambia misili ya mnazi. Basi moto, unajua moto wa mnazi mnazi umekauka. Basi kwa chungu kile kinawaka kinatokota kile. Nikachukuliwa mimi nikatumbukizwa mle. Nikaanza kupikwa pale. Huko wanasema maneno yao.
Yaani unachemka kwenye chochongo.
Nachemka katika kile chungu na moto unawaka. Hapo tunapikwa hapo na mababu hapo. Kuna mzee mmoja huyo anaitwa Mzee Andombwile. Hilo ndo chifu la hilo, yani hilo ndo chifu kubwa hilo, chifu la ukoo hilo.
Liandombwile
Mzee Andombwile huyo akachukua mafuta ya alizeti haya.
ya kupikia.
Kamimina katika chungu ule.
Na wewe uko moto.
Mimi niko humo ndani napikwa hapo. Unaniangalia kwa uoga uoga.
Kwa hiyo maji umo unachemka wewe na mafuta kama nini?
Unaona? Yaani mimi natokota naambia na mafuta yaliyoka, mimi nachemka mle ndani. Kuna mwiko mmoja huo, bonge la mwiko kubwa. Ndo mzee Andombwile kalishika lile, kalishika mzee Andombwile, kalishika mzee Masudi, wakaona koroga koroga namna hii.
Wanakukoroga wewe sasa.
Wana wewe wanakoroga, mimi niko mle ndani. Basi wana kijiji mke wangu pale. Wale walikuwa wanakata vitunguu, wale walikuwa wanakata karoti, wakawameka katika ungo mmoja. Bonge la ungo.
Si viungo vya mboga hivyo mume wangu?
Tunapikwa sasa hapo.
Ah?
Wakachukua wakamimina katika kile chungu kile. Kuna bibi mmoja sasa huyo anaitwa Bibi Mchilipa huyo. Kakata vitunguu saumu karibuni pipa 6. Vitunguu saumu hivyo.
Kama yenyewe mtu mmoja.
Kamenya Bibi Mchilipa huyo. Huyo bibi ndo gwiji huyo wa kijiji huyo. Kusikia Sofi Majiji, Bibi Mchilipa ndo huyo kamanda huyo. Basi kwanza kutokota. Natokota afu wananipika namna
Kwa hiyo hapo wewe kwa mfano yani kwenye ujungu wewe ndo samaki wameweka viungo wanaunga mboga sasa au kitoweo.
hii. Mila hiyo. Basi nilivyokuwa nimekamilika zote nikatolewa hapa nikapakuliwa.
Wamekupakua. Eh?
Kananukia pale kijiji kizima, mimi nilikuwa nanukia pale, yani pilau si pilau. Unajua unasikia harufu fulani ya pilau hivi. Ah, watu wanasema hilo kama harufu ya pilau la majini hilo. Hasa ilikuwa imepita mara 7 yake.
Baada ya kupakuliwa sasa.
Baada ya kupakuliwa hapo nimetengwa hapo, naambiwa hapo. Hatari hiyo.
Wamekupakua wazee au?
Wamenipakua wazee, sio walinipika. Nikapakuliwa. Basi kila mwana kijiji akawa anakuja ananibonyeza namna hii.
Umetulia tu.
Basi kuna mzee mmoja sio akachukua kisu kunitest hapo. Akinyosha juu namna hii. Akawa kama kagusa chuma cha reli. Kisu kimepinda.
Mume wangu.
Sasa takuwa huyu mzee huyu.
Kwa kisu akija kuchoma.
Kisu kimepinda ni kama yeye Kama alikuwa kagusa chuma cha reli. Kisu kimepinda kimekatika.
Hata saizi ningechukua kisu ningekuchoma.
Nipo fiti kalikiti, mimi nimepikwa mke wangu.
We chifu.
Ndio nikamwambia huyu mzee huyu anijui vizuri.
Basi kama ndio hivyo mzee hakuwezi hapo, ulinzi ninao. Kama ndio hivyo kweli ulivyonisimulia baba, we chifu kumbe.
Hapa tuami maisha yatakuwa kama zamani na atatulia yeye mwenyewe.
Chumba tunacho na tunatamba nacho.
Tunatamba nacho.
Awe.
Sasa baada ya story cheze game.
Ehe. Nakujua wewe. Nijua tu mwisho wa story utakuwa mbaya. Mimi leo hata siko sawa. Utanisamehe mume wangu.
Wanacheza.
Usiku mwema baba, utanisamehe. Siko sawa, lala.
Sasa
Umefanya dozi kutwa mara tatu? Ah.
tusigusane, usitanipiga shot.
Sogea huko sasa, usikuguse mimi sitaanguka huko.
Basi nchumu.
Bwana mimi na usingizi bwana. Chifu huyo.
Bye.
Ah, nawe pia.
Mume wangu kaenda wapi? Mbona ana tabia kutoka toka usiku? Au kaenda mali watu? Ngoja kwanza. Ngoja nikamwangalie nje.